Uabudiwe.
Mtazamaji wa Jicho Media 7, kwanza namshukuru Mungu kwa ajili yako kuendelea kutazama Jicho Media 7 ambayo inaendelea kukuletea mafundisho mbalimbali kila wiki, tukawa tunakukutanisha na Mungu ili uweze kujua yale ambayo tunaendelea nayo. Na leo tunaendelea. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza kuhusu kurejesha nafsi ya thamani ndani yako ili vitu vizuri viweze kutokea. Na leo tunaendelea kama nilivyokuahidi. Uliona zile shuhuda za wale vijana wanne. Kwa wale ambao hamjaangalia, basi ni vizuri mkarudi nyuma mkaangalia, alafu mkaendelea na hili somo ambalo naendelea nalo. Kuna ambao wamerejeshewa nafsi zao, kuna vijana wanne ambao tumetoa shuhuda zao. Ukiangalia Jicho Media utawakuta. Na niliahidi wiki iliyopita kwamba tutajifunza maana ya nafsi ni nini, nafsi ya thamani ambayo tunasema tunairejesha, na pia tutajifunza zaidi leo kuhusu jinsi ambavyo nafsi zipo. Je, kuna nafsi za aina ngapi? Ndugu mtazamaji wa Jicho Media, ninatamani uelewe vizuri kuhusu nafsi. Nafsi ni akili ulionayo unayoitumia kufanya mambo mbalimbali. Hakuna kitu ambacho kinafanyika katika maisha ya mtu, iwe aliyeokoka au hajaokoka, kwa maana nyingine ambaye yuko kwa Mungu na ambaye hayuko kwa Mungu, anakifanya kwamba hana akili yake. What you do comes from your mind. What you speak comes from your mind. Kwa maana nyingine, kila kitu ambacho unakifanya kinatoka kwenye akili yako wewe mwenyewe. Na kwa maana nyingine basi, nafsi ni aina ya akili ulionayo unayotumia kufanya mambo mbalimbali katika maisha. Na unaweza ukawa na akili nzuri na unaweza ukawa pia na akili mbaya. Vyote hivyo ni nafsi. Ni nafsi ulionayo, na ukiitumia kufanya mambo mbalimbali, basi matokeo yake yanaweza kawa mazuri au yakawa mabaya. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Jicho Media, jambo la kwanza lazima uelewe kwamba nafsi ni aina ya akili ulionayo unayoitumia kufanya mambo mbalimbali katika maisha yako. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulielewe, ambalo linaambatanishwa katika nafsi, nafsi ni aina ya maamuzi unayoyafanya katika maisha yako. Kuna maamuzi mbalimbali. Unaweza kukuta kuna ambaye anafanya maamuzi mabaya na ambaye anafanya maamuzi ambayo sio maamuzi mazuri katika maisha yake. Kwa mfano, kuna baba anaweza akaamua kumwacha mke, au mama anaweza akaamua kumwacha mume, au akaamua kufanya jambo fulani katika maisha yake. Hayo maamuzi tunasema ni nafsi yake yeye. Hiyo nafsi ndiyo ambayo inasababisha achukue maamuzi yake. Kwa hiyo tunasema ni nafsi ya huyu mama au ni nafsi ya huyu baba. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nafsi ni aina ya maamuzi ulionayo ndani yako ambayo unayafanya katika maisha yako. Nafsi pia ni useme ina comprise pia aina ya hisia, aina ya hisia ulizonazo au aina ya hisia zinazokupa wewe mambo fulani katika maisha yako. Hisia ulizonazo ni nafsi yako wewe. Kwa hiyo nataka uelewe jambo hili kwamba unaweza ukahisi hasira, ukahisi chuki, ukahisi mambo mabaya. Ni aina ya nafsi ulionayo. Niseme pia unaweza ukahisi kumpenda mwingine, ukahisi kumfurahia mwingine, ukahisi kumwona mwingine anafaa.
Hiyo ni nafsi yako wewe, ni kitengo kile cha hisia katika nafsi. Nafsi ni aina ya matamanio ya moyo ulionayo ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukatamani kufanya jambo fulani. Kwa mfano, kuna ambao wanatamani kuua na mwingine anasema natamani kufanya jambo fulani. Tunapozungumzia nafsi sasa, nafsi ina sehemu nyingine inaitwa matamanio ya moyo. Moyo wako unatamani kufanya nini? Hiyo ndio nafsi ulionayo. Kwa hiyo nafsi ina comprise mambo manne ambayo ukielewa vizuri you can change. Unaweza ukabadilika ukatoka kwenye akili fulani, ukatoka kwenye maamuzi au hiari fulani ulionayo, maamuzi fulani unayoyafanya katika maisha, na ukatoka pia katika hisia fulani ulizokuwa nazo, na ukatoka pia katika matamanio ya moyo wako ya aina fulani, ukaenda ukawa na akili nyingine ambayo unaweza kuwa unaitendea kazi, ukawa na maamuzi mengine, na ukawa pia na hisia na matamanio ya moyo wa aina fulani. Kwa hiyo we can change. Unaweza ukabadilika nafsi ulionayo kwenye maisha. Niseme na wewe tu ndugu mtazamaji kwamba unavyoona chama kwa mfano, chama ukisikia CUF, CUF ni nafsi ya CUF, ina nafsi yake. Maanake kuna akili ya CUF, kuna hisia, kuna hiari, kuna matamanio ya CUF. Unaposikia CCM, CCM ina nafsi yake, CCM ina akili yake, ina hisia zake, ina hiari, ni nafsi ile inayotenda kazi kabisa, akili inayotumika, maamuzi wanayoyatumia. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kina nafsi yake yeye, na kama hakina nafsi hakiwezi kusurvive. Kwa hiyo nafsi, kwa maana nyingine, nafsi ulionayo ni jinsi ulivyo wewe, ndio nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukasema ukimwona fulani yuko hivi, tunaweza tukasema huyu ana nafsi fulani, na tukimwona mwingine yuko hivi, tunaweza tukasema ana nafsi fulani kutokana na jinsi ambavyo yupo. Tunaweza tukaangalia utendaji wake, tukaangalia maamuzi yake, tukaangalia akili yake inavyotenda kazi, tukaangalia matamanio ya moyo wake, tukajua huyu ana aina ya nafsi fulani. Sasa niseme na wewe ndugu mtazamaji kwamba kuna nafsi za aina mbili tu katika uumbaji. Kuna nafsi ya Mungu, alafu kuna nafsi ya shetani. Kati ya hizo nafsi mbili, nafsi ya Mungu ndio nafsi ya thamani peke yake, ambayo ina akili nzuri, akili ambayo inafanya mambo yasiyo mabaya, ina maamuzi mazuri. Maamuzi ya Mungu ni mazuri. Ukiona kuna maamuzi mabaya, ujue nafsi ya mtu imebadilika na akili yake imebadilika. Nafsi ya Mungu ndiyo ina hisia nzuri peke yake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ujue kabisa hakuna nafsi inayoweza kuhisi mabaya, nafsi yenye mambo mabaya ikihisi, ukiona ambaye anahisi mambo mabaya juu ya mwingine, ujue nafsi yake sio nafsi ya Mungu. Ukiona ambaye ana matamanio mabaya, ujue na matamanio ya moyo wake yaliyo mabaya sio ya Mungu, kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo mema. Kwa hiyo niseme kuna nafsi za aina mbili, nafsi ya Mungu na nafsi ya shetani peke yake. Kwa hiyo aidha yoyote unayemuona katika uumbaji anaweza akawa na nafsi ya Mungu ambayo ndio nafsi ya kweli, au akawa na nafsi ya shetani, kati ya hivyo viwili. Na nafsi inapokuwa inabadilika, inaweza ikatoka kwa Mungu ikaenda ikakaa kwa shetani, kwa maana ya akili ambayo unaweza ukaingiziwa, hisia unazoingiziwa, alafu unaanza kuwa na maamuzi ndani yako, alafu unakuwa na matamanio ya mambo fulani katika maisha yako.
Sasa ndugu mtazamaji, niseme tangu mwanzo, tangu mwanzo kabisa, kuna wengi ambao hawajui na hawaelewi kwamba walitoka kwa Mungu. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, labda niseme na wewe ndugu mtazamaji kuhusu Isaya 43 na ule mstari wa 4, inasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Na ukisoma pia Yeremia, kitabu cha Yeremia, utajua vizuri kabisa kwamba kitabu cha Yeremia 1 kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 10, utakuta jinsi ambavyo Mungu anasema na Yeremia. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Siendelee mpaka mwisho, lakini wewe utasoma mpaka mwisho. Neno linasema wazi na Yeremia kwamba kumbe Mungu alimjua hata kabla hajaingia katika tumbo la mama yake. Hajaingia katika tumbo, Mungu alishamjua. Kwa maana nyingine, kuna nafsi ambayo Yeremia alikuwa nayo kabla hata ya ile mbegu ya baba kuingia katika tumbo la mama. Kumbe nikaja nikagundua basi, na wewe nataka nikufahamishe ya kwamba kabla hujawa physical being hivi unavyojiona wewe hapo mahali ulipo, kabla hujawa hivi ulivyo, your spirit, ulikuwa nafsi ya Mungu. Na katika nafsi hiyo, kabla hujaingia tumboni mwa mama, ulikuwa nafsi nzuri, nafsi ya kupendwa, nafsi ya kibali, nafsi ya upendeleo, nafsi ya maisha mazuri. Lakini kuna nafsi nyingine ambayo unaiona iko sasa. Hiyo nafsi imetoka wapi? Ndio maana nimesema na wewe hata kipindi kilichopita nikasema tunaweza kumbe kubadilika. Kuna nafsi unaweza ukawa nayo na ukafikiri kwamba unafanya mambo mazuri, kumbe umeacha ile nafsi ya Mungu iliyo nzuri na umebadilika, umekuwa na nafsi nyingine kinyume, ambayo unaona unafanya vitu vibaya, unasema vitu vibaya, unatamka mambo mabaya. Nimesema kwamba what you speak comes from your mind. What you do comes from your mind. Kila kitu unachokifanya kinatoka ndani yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna nafsi ya Mungu na kuna nafsi ya shetani. Ndio maana basi kumbe nafsi inaweza ikaibiwa. Inaweza ikaibiwa kwa sababu gani? Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 7 utakuta Mungu amempulizia Adamu, amempulizia mtu pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Amempulizia pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Nilisema na wewe wiki iliyopita nikakwambia kwamba Mungu hafiti hapa, hafiti hapa kwenye uumbaji huu unaoonekana pasipo nafsi yake na pasipo kuwa na ambaye atakaa ndani yake. Lakini na shetani pia vile vile ni lazima awe na objects au awe na media. Kwa hiyo kuna nafsi ya Mungu na kuna nafsi ya shetani. Lazima ujue hilo kwamba hata wale unaokaa nao, je, wana nafsi ipi? Je, wana nafsi ya Mungu au wana nafsi ya shetani? Hiki anachosema na mimi huyu anafanya transfer, ananiondoa kwenye kile ambacho Mungu amekisema, ananipeleka kwenye kingine, kwa sababu a mind can change. Unaweza ukabadilika akili, unaweza ukabadilika maamuzi ulionayo, unaweza ukabadilika, na unaweza ukabadilika pia hisia ulizonazo, unaweza ukabadilika matamanio ya moyo wako. Kwa hiyo kuna maisha yanatokana na nafsi ulionayo wewe mwenyewe. Kwa maana nyingine, jinsi unavyo operate, jinsi unavyoishi, unaweza ukawa umefikia mahali pabaya. Pale ulipofika mpaka sasa hivi ni nafsi ulionayo. Magonjwa ulionayo ni nafsi ulionayo. Balaa ulizonazo ni nafsi ulionayo. Mateso ulionayo ni nafsi ulionayo. Yaani kila kitu unachokiona kimetokea katika maisha yako, even HIV ni nafsi, malaria ni nafsi. Kila kitu unachokiona kina operate ndani ya fulani ni nafsi fulani alionayo ikitenda kazi ndani yake. Kwa hiyo natamani ndugu mtazamaji uelewe kwamba you can change from Unaweza ukabadilika kutoka kwenye nafsi ya Mungu na ukaenda kwenye nafsi ya shetani na ukaoperate kwenye nafsi hiyo. Nafsi hiyo ya shetani ikiwa inakutesa, ikiwa inakuhangaisha, ikiwa inakuharibu, ukiwa unakutana na mambo mabaya, wakati kumbe ungekaa mahali ukafikiri na ukasikiliza Mungu anasema nini, kwa sababu nafsi yoyote inatokana na sauti uliyoisikia. Ni nini ambacho unaingiza ndani yako kwenye akili yako, ni aina ya nafsi unapokea. Kwa mfano, mtu akija kwako akasema na wewe kuhusu mwingine, akazungumza akasema fulani ni mbaya, wewe unapokeaje kile? Kama kwa sababu ile ni nafsi yake yeye mwenyewe, anaona yule ni mbaya, ana akili ya namna hiyo, ana hisia za namna hiyo, na moyo wake uko hivyo. Sasa wewe ukipokea kutoka kwake, unaivaa ile nafsi. Kuna mwingine anakuja anazungumza na wewe kitu kisichoeleweka, tuseme hata ukamchukia kiongozi, ukamchukia mtu yoyote, ukasababisha maisha yako yawe mengine. Ulikuwa unampenda fulani, ukashangaa kile kitu ambacho ulikuwa nacho kwa ajili ya mwingine kimepotea. Nafsi yako inaweza ikabadilika. Hebu niseme namna hii. Kwa mfano, kuna wakati uliwahi kusikia mtu amekufa. Wakati kabla hujasikia ile taarifa ya mtu kufa, unakuwa uko nomo. Lakini sasa mtu anapokuja kukupa taarifa, amekupigia simu akasema bwana fulani kafa, kuna mabadiliko yanatokea katika nafsi yako. Ulikuwa unacheka, unaanza kulia. Ni nini kinacholia? Wakati ulikuwa unacheka na uko na wengine unakula vizuri, unaweza ukaanza kuacha kula, ukaacha sahani, ukaacha kila kitu hapo, ukaondoka. Hata kama ulikuwa na wengine, ukachanganyikiwa, ukaanguka chini. Ni mabadiliko ya nafsi. Sasa ndio maana nimeamua kuwafundisha kwa habari ya kurejesha nafsi ya thamani ambayo ni nafsi ya Mungu, namna itakavyo kuwa inarejea. Nitakuonyesha namna ambavyo inatakiwa irejee, ufanyeje ili uipate nafsi ya thamani, ili mahali popote unapofika katika maisha yako ukubalike, upate kupendwa, ueleweke. Kwa sababu kuna mwingine anafika mahali anakataliwa. Kwa nini? Kuna nafsi imeingia ndani yake, nafsi ya kukataliwa. Anapokuwa nayo, anapofika mahali popote, wengine wanakasirika, wanachukia. Kuna nafsi unakwenda mahali unapokelewa, lakini baada ya muda unaiona hiyo nafsi imeondoka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna nafsi nyingine imeingia licha ile nafsi ya kupendwa. Kwa hiyo nafsi ya kupendwa ikiondoka, nafsi ya kukataliwa inaingia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tumefika majira sasa ya kurejesha nafsi ya thamani ndani ya taifa, nafsi ya thamani ndani ya Watanzania wote, nafsi ya thamani kwenye mashamba, nafsi ya thamani kila mahali, ili taifa hili liweze kuwa zuri na kila mmoja aweze kufurahi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Ninajua mafundisho haya yatakufaa sana, hata watoto watukutu kiasi gani, wale ambao wana matatizo mbalimbali, wenye shida mbalimbali za magonjwa, za shida, mimi najua Mungu anaweza na anaweza akawaondolea hizo nafsi na wakawa watoto wazuri, wakawa vijana wazuri, wakawa wamama wazuri, wakawa wababa wazuri katika maisha yao. Ewe baba unayenisikiliza, ewe baba unayeniangalia, unatazama Jicho Media 7, ninaamini Mungu atakufungua nafsi yako, utabadilika kutoka kwenye nafsi ulionayo, alafu Mungu atakupa nafsi mpya itakayosababisha sasa hata ukitembea mahali upate furaha kwa wengine, waone wengine wana maana, waone wengine pamoja na wewe, hata wewe mwenyewe kujiona wewe ni wa maana. Mungu akubariki katika hili. Wiki ijayo tutaendelea tena na somo hili zuri la nafsi ya thamani, yani kurejesha nafsi ya thamani. Usichoke, usichoke kuangalia na usichoke kutazama Jicho Media 7. Nitakupa mafundisho ambayo ni mazuri, na unapotazama basi ushare na usubscribe, ulike na usubscribe na wengine washare, ushare na wengine ili waweze kusikia hichi ninachokisema. Kitakufaa katika maisha, kitafaa watoto wako, kitafaa familia, kitafaa wengi sana katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akupe amani katika majira hii. Amina kubwa kabisa. Mtazamaji wa Jicho Media 7, Ninakukaribisha kanisani, nakukaribisha uje uombewe, nakukaribisha uje ujifunze, uelewe. Sisi tupo barabara ya kwenda kwa Mrombo mkabala na Simba Truck, kanisa la Siloam. Ninakukaribisha kwenye ibada zetu. Kila siku kuna ibada, ibada za alfajiri kwa ajili ya wale wanaokwenda kazini, wanaenda kwenye biashara. Lakini pia kuna ibada baada ya saa 1 kamili, wale wanaokwenda kazini wanapita ili wafundishwe namna ya kwenda kazini, lakini baada ya hapo namna ya kwenda kwenye biashara, na wanafundishwa namna watakavyotembea na siku yao. Lakini siku baada ya mafundisho hayo saa 1 kuna ibada za uponyaji ambazo pia zitakufaa, ibada ambazo zitakufundisha mafundisho mbalimbali. Na kila Jumapili tuna ibada, yani sisi tunaita siku ya tano, tuna ibada mbalimbali kwa ajili yako na zitaweza kukusaidia. Kwa hiyo kama unahitaji kuja, unapanda mabasi kutoka mjini Arusha, stendi ya Kilombero, unakuja mpaka hapa, unashuka mahali panaitwa Tanki, au ukiwaambia makonda kwamba ni unishushe Mungu wa majeshi, watakushusha. Baada ya kushusha pale, utaona mahali panapoandikwa Siloam, ndio mahali tulipo, tunaendelea na ibada. Nakukaribisha sana, tunakupenda.
Hey, nataka Mungu wa majeshi